Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo zoezi la wakazi wanaoishi katika hifadhi ya Ngorongoro kwenye wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha kuhama kwa hiari limefanyika hii leo, ambapo kundi la kaya 16 lenye watu 87 na mifugo 740 limehama kuelekea sehemu mbalimbali walizochagua hapa nchini. Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa akizungumza wakati wa kuwaaga watu hao amewaonya wale ambao wamekuwa wakihujumu zoezi la watu kuhama kwa hiari katika eneo hilo.
Serikali ina mkono mrefu. Serikali ina mkono mrefu. Na niwaombe waache mara moja kutengeneza vitendo vya kijinai kwa kutumia kigezo hiki cha watu walioridhia wao wenyewe kuhama kwa hiari. Niwaombe kila mmoja wetu azingatie sheria. Kila Mtanzania wa eneo hili azingatie sheria. Kila mmoja wetu afate taratibu ambazo zimeainishwa katika vifungu mbalimbali vya sheria, zimeainishwa katika vifungu mbalimbali vya kanuni, ili zoezi hili kwa wale ambao wako tayari kuhama kwa hiari wahame wenyewe kwa hiari bila wengine kutengeneza ushawishi na kujaribu kutengeneza vurugu, ili wale ambao wako tayari kuhama kwa hiari wakabugudhiwa au wakashambuliwa kwa aina moja au nyingine. Kwa hiyo naomba niwaonye, hakuna Mtanzania aliye juu ya sheria. Vitendo vya namna hii vikianza kunyemelea tukavifumbia macho, hatuwezi kuwa na taifa la namna hii. Watu kutoheshimu sheria, watu kutoheshimu taratibu zilizowekwa kwenye sheria. Hatutamvumilia yeyote ambaye anadhani yeye yuko juu ya sheria. Nataka niwaonye kwa mara nyingine, serikali ina mkono mrefu. Wewe huwezi kuwa mwamba wa kupambana na sheria. Hakuna Mtanzania aliye mwamba kupambana na sheria. Kwa hiyo ninaomba niwaonye, yeyote asijaribu kuleta vurugu, kufanya vurugu, kuwafanyia vurugu wale ambao wako tayari kuhama kwa hiari. Yule aliye tayari kuhama kwa hiari aachwe ahame yeye mwenyewe kwa hiari. Na mimi nawakaribisha kwa hiari. Nataka niwathibitishie, serikali ina fedha za kutosha kulitekeleza jambo hili. Na ndio maana leo tunatoa cheki hapa za mamilioni. Wapo watakaopokea fedha nyingi za kuhama kwa hiari baada ya tathmini kuwa imefanywa. Na fedha hizi zipo. Na ninatambua wapo baadhi ya watu pengine si wa Tanzania wanaojaribu kufanya ushawishi ili kuzuia mchakato huu kukwama. Nataka niwaonye na niwaagize askari wote kuhakikisha kwamba zoezi hili mnalitekeleza kwa uadilifu wa hali ya juu. Mmenisikia vizuri askari? Zoezi hili mlitekeleze kwa uadilifu wa hali ya juu. Wale ambao wako tayari muwasaidie. Na nikuagize kamishna msaidizi Majuti, mhakikishe kwamba tusisikie vitendo vyovyote vya kihalifu wakati wa utekelezaji wa zoezi hili. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wale ambao wanadhani wao wanaweza kushindana na serikali kuacha mara moja vitendo vya kihalifu ambavyo wanavifanya. Na hakuna Mtanzania ambaye yuko juu ya sheria. Hayupo. Hayupo Mtanzania ambaye yuko juu ya sheria. Hayupo Mtanzania anayeweza kushindana na serikali na akafanikiwa. Hayupo.
Kwa mfumo wa hiari ilianza tarehe 18, tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka jana 2022, na hadi kufikia mwaka huu Mheshimiwa Waziri, mwezi wa kwanza, jumla ya kaya 551 zenye watu 3,010 na mifugo 15,321 zimekwisha kuhamia katika eneo la Msomera na wengine maeneo mengine ya nchi yetu. Lakini kuna kaya mbili ambayo zitaenda Msomera siku ya leo. Mheshimiwa Waziri, zoezi la awamu ya pili imeanza, lakini itajumuisha pamoja na mambo mengine ujenzi wa miundombinu ya kijamii kwa maana ya shule, zahanati, vituo vya afya, maji, umeme, miundombinu ya mifugo kwa maana ya majosho, lakini vile vile ujenzi wa kituo cha polisi kwa sababu ya usalama wa watu katika eneo la makazi mapya. Mheshimiwa Waziri, zoezi hili kama tulivyosema ni zoezi ambalo wananchi wanajiandikisha kwa hiari, lakini vile vile wanahamishwa kwa hiari. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana na asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Petro Tenges, Ni mzaliwa wa kijiji cha Kapenjiro. Nimekuja hapa Karatu kujionea jinsi ndugu zetu waliokuwa wamechagua maeneo waende wanapoanza safari yao ya kuhamishwa. Hii kwa sasa imefunguliwa rasmi kwamba awamu ya pili tayari imeanza na serikali kwako kwenye utekelezaji. Asante sana. Swala la kuhama ni la hiari. Kila mtu aliyejiandikisha kuhama amejiandikisha kwa hiari na sio kulazimishwa. Na wale ambao bado hawajajiandikisha basi waweze kujitokeza na kujiandikisha kwa hiari yao.